Na si kila kinachopigiwa debe basi watu wakichukue. Hapana. Kama Muislamu ni lazima achuje na aangalie hivi Uislamu unasema nini katika hili, na athari ya hichi kikiwa hivi au vile inakuwa namna gani.
Wanasema mapenzi hayana dini bwana. Ni maneno ya kipumbavu, kwa sababu hao hao wanaosema hivyo, akifa huyo anayemwita mumewe anahitaji mirathi.
Tunapozungumzia siri kikawaida katika tafsiri ambayo pengine haitokuwa kwenye kamusi, lakini tunaposema siri ni jambo ambalo unataka watu wengine wasilifahamu.
Ni vyema tujiheshimu, huruma tuone.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV Swahili, mwongozo wa maisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ndugu watazamaji, bila shaka ndani ya mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani tukitaraji kutembea katika viwanja vya Qur'ani, lakini kuangalia familia zinaelekezwa vipi ndani ya Qur'ani. Katika hali hii ni fursa adhimu kwa mashekhe waliopo kuzungumzia swala miongoni mwa masuala nyeti katika zama za leo, masala ambayo kama hayakuangaliwa vizuri yatakuwa ni sababu ya kuiparaganyisha familia na kuleta mambo ambayo ndivyo sivyo. Jambo lenyewe ni swala ambalo anasema ni qadaya azawaj almuasir, ni kadhia ya ndoa ambazo zinazopigiwa debe hivi sasa katika zama hizi, ndoa zinazopigiwa debe hivi sasa au katika zama hizi.
Azawaj almuasir,
Tumezungumza katika vipindi vingi na mashekhe wanasema kwamba mafuhumu ya kitu ni muhimu kweli kweli, na si kila kinachopigiwa debe basi watu wakichukue. Hapana. Kama Muislamu ni lazima achuje na aangalie hivi Uislamu unasema nini katika hili, na athari ya hichi kikiwa hivi au vile inakuwa namna gani. Tunaposema azawaji muasira, yani ndoa za sasa, ni hali imefikia watu kuona kwamba yawezekana mtu anapojisikia yoyote akamuoa yoyote yule, yoyote ataolewa na yoyote yule. Swala hili ambayo katika Uislamu hapana, ni swala na utaratibu wake, na sehemu kubwa zaidi ni masala ambayo ni jambo ambalo limewekwa makusudi kutafuta kupenya katika ngome ya Kiislamu, ngome ambayo ni ngumu kweli kweli na inasumbua, lakini inatakiwa kwamba ngome hii watu wapenye kwa kupitia njia za ndoa. Leo hii swala hili la kwamba kuonekana kwamba kuna watu au mwanamke wa Kiislamu anaweza akaamua kuolewa na mtu yoyote yule, labda mtu ni Naswara, Masihi, sio nani, vitu vya namna hiyo,
Maana yake asiyekuwa Muislamu.
Maana asiyekuwa Muislamu. Mwanamke wa Kiislamu kutaka au kuona kwamba anaweza akaolewa na mwanamume asiyokuwa Muislamu, hii au kinyume chake. Hii ni mambo ya hatari, ni masala ambayo kuna aina fulani ya Uislamu inaeleza, lakini kwa kuangalia vidhibiti vyenyewe, na kuna aina nyingine ni kwamba kwanza haipo kabisa na wala haitakiwi kuwepo. Ni ajabu sana na ni swala ambalo halipo kabisa kwa mwanamke wa Kiislamu kuja kuolewa na mtu asiyokuwa Muislamu. Hili ni swala linapigiwa debe hivi sasa, na ni swala ukiangalia msingi wake ni kuiga, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudda bilqudda hatta law dakhalu hajra ad-dabbi la dakhaltumuhu. Ninyi watu, Mtume alitoa tahadhari hiyo, angalieni, mtafuata sanana man kana qablakum, taratibu na nyenendo za watu waliokuwa kabla yenu nyinyi.
Nyenendo gani? Ni nyenendo za kwenda kinyume na mafundisho na maelekezo ya Uislamu. Mtakwenda tu kibubusa bubusa, hata kama watu hao watakuja kuingia katika shimo la kenge, basi na ninyi mtaingia. Ndio leo hii. Kwa hiyo tunatoa tahadhari na angalizo kwa wanawake, mabinti na katika jamii ya Kiislamu kwamba jambo hili la kwamba uwezekano wa mwanamke wa Kiislamu kuolewa na mwanamme asiyekuwa Muislamu ni jambo ambalo halina nafasi kabisa katika dini, kwa sababu kinachozalika hapa kitakuwa ni kitu cha namna gani? Hiyo ndoa itakuwa ni ya namna gani? Maslahi ya dini, hifadhu dini katika makasidi sharia itapatikana wapi? Ni swala ambalo haliwezekani katika hili, na ni swala ambalo lipo. Tunaomba na tunatoa tahadhari kwa jamii yetu ya Kiislamu, waangalie wazazi hili, wasishawishike wazazi kwa sababu yoyote ile, labda ya kipesa, ya kudanganya, ya kughilibiwa. Wazazi wanatakiwa wawe makini na wawe wakali kweli kweli katika kutoruhusu upuuzi wa namna hii. Hili ni jambo ambalo nadhani wa mashekhe wataendeleza inshallah.
Wanayo Sheikh Abdallah madai ya batil. Wanasema mapenzi hayana dini bwana, mapenzi hayana dini ni maneno ya kipumbavu, kwa sababu hao hao wanaosema hivyo, akifa huyo anayemwita mumewe anahitaji mirathi. Sasa mirathi, neno mirathi, wapi unakuta neno mirathi kama si kwenye Uislamu? Hata baadhi ya dini hawana mfumo wa mirathi. Kwa mfano wenzetu usiku wa Waislamu wa Kristo hawana kupitia vitabu vyao mirathi, hawana. Hakuna sehemu yoyote inaonyesha kuna wana mirathi, ambao tuna mirathi iliyopangwa utaratibu na muumba mwenyewe aliyeumba mbingu na ardhi ni sisi. Kwa hivyo ukisema mapenzi hayana dini, sio kweli. Mapenzi ya wanyama yana dini. Mimi nakumbuka niliwahi kupata matatizo, nafuga fuga mifugo midogo midogo. Kuna kipindi kuku walikufa wengi, mpelekea mtaalamu wa afya asema, hawa imekuwaje? Kwani hilo dume limetoka wapi jogoo? Nikamwambia miongoni mwa wale sasa basi itakuwa hili jogoo limemparamia aidha dadie au mama yake. Ikitokea hivyo asema lazima wafe ovyo. Kumbe hata wao wana muharamat. Sasa itakuwa mwanadamu bwana, wewe unaparamiwa na mtu yoyote yule. Ukiuliza mapenzi hayana dini ni ujinga na unakusudia maana mbaya. Sisi tunachojivunia wanadamu tofauti na makhluku wengine ni nasab, fajaalnahum nasaban wa sihra. Nasab ndio kitu tunajivunia. Sasa mtu anayetengeneza mfumo wa kuharibu nasab, huyo adui sio wa Uislamu tu, adui wa ubinadamu.
Sasa nadhani tunafahamu sote ndugu zangu watazamaji kwamba hii dunia ni nyumba ya kupita na itakavyokuwa tutapita na tutaondoka tu hapa. Kwa hiyo kuna masala mengine kama Muislamu unayojitambua, ni lazima ujitahidi sana kujitambua na uendelee kujitambua, usije ukaenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira ambayo ni mazingira hayafai na wala hayakusaidii chochote kile. Turejee katika mfumo wa Kiislamu na maelekezo ya Uislamu ili twende kama jinsi Uislamu ulivyoelekeza, na Allah atuwafikishe sote tuyasikie haya ambayo yanayosemwa na tuyafanyie kazi.
Allahumma amin.
Wassalam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Afrika TV Swahili, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena na tena katika vipindi vyetu maridhawa vya Sawaid al Ikhaa au kama vinavyotajwa Pambaja la Udugu. Tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunaendelea kutafakari na kugusa masuala mbalimbali yanayohusu familia kama ambavyo Qur'ani imeelekeza. Leo hii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ninaye mgeni wangu hapa Sheikh Ibrahim Ghulam ambaye tutakuwa naye ili kudadavua baadhi ya mambo ambaye yanawahusu. Sheikh Ibrahim, karibu katika kipindi chetu.
Asante sana Sheikh Taha leo kuwa mtangazaji, nashukuru sana kuwa
Tunajadili leo hii tunajadili nukta katika hii Qur'ani na familia. Tunaangalia katika engo muhimu sana ambayo tumeona ina mchango na ina athar katika masuala ya familia, ni kuhifadhi siri za wanandoa, kuhifadhi siri za wanandoa au kama wanavyosema hifdhu asrar az-zawjia.
Ningependa kwenye hili kwanza tunaposema kuhifadhi siri za wanandoa tunakusudia siri nini? Kwamba labda mtu uoe na wengine wasijue kama yule ni mkewe, au tunamaanisha nini? Kwenda tunapozungumza hilo watu wajue tunazungumzia kuhifadhi siri za mke na mume. Siri maana yake nini?
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala akulipe heri shekhe wangu.
Amin. Kwa sote.
Na hili swala, na kwa kweli napata wakati mgumu kidogo kwamba swali leo hii niulizwe na Shekhe Taha Suleiman bana. Allah subhanahu wa ta'ala akubariki na akuzidishie.
Kwa sote inshallah.
Amen.
Amin.
Tunapozungumzia siri kikawaida katika tafsiri ambayo pengine haitokuwa kwenye kamusi, na tunaposema siri ni jambo ambalo unataka watu wengine wasilifahamu, jambo ambalo watu wengine unataka wasifahamu, na upo uwezekano kwamba siri ikawa ipo tu kwa mtu mwenyewe, lakini hivyo inaweza ikafika wakati ambapo kwamba huyu mwenye siri akataka aitoe siri yake kwa mtu mmoja, wawili au watatu, na bado anataka iwe ni nini?
Wasilifahamu.
Siri. Kwa hiyo hao ambao wamepewa hawapaswi kwamba waende nje zaidi ya nini, zaidi ya hapo. Ndio maana siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemhitaji Anas, msaidizi wake, baada ya wakati ni mdogo bado Anas.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya kusha kuzungumza Anas akenda, mama yake akamtafuta, alipomtafuta alipomkuta, akaambia mbona umechelewa? Akaambia kwamba nilikuwa namtumikia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa amekutuma nini? Akasema kwamba ni siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia hifadhi siri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni siri, lakini siri ile ilikuwa sasa imetoka kwa Mtume imekwenda kwa nani? Kwa Anas. Anas sasa hatakikani aivushe zaidi ya hapo, hata kwa uwigo wako ni huu hapo.
Wigo wake ni huu.
Hii pengine tunaweza tukasema kwamba ndio siri.
Sasa turudi Sheikh Ibrahim kwenye siri za wanandoa. Maana yake sasa, kwa kigezo hicho hicho tunaposema siri za wanandoa tunamaanisha ni jambo ambalo lisitoke nje ya hawa wenyewe, au linafikia hatua gani? Maanake wanandoa ni sehemu ya nguzo za familia. Ina maana wawe wanazijua wao tu, mke na mume, wasijue watoto, wasijue baba zao kama wapo pale. Tunaposema siri za wanandoa sasa itakuwa ni nini
Tunapozungumzia siri za wanandoa tutarudi kule kule kwenye tafsiri ya siri kwamba ni vitu ambavyo wanavyo hawa wanandoa hawataki vifike kwa watu wengine, na linawezekana kwamba ikawa kuna mkataba kabisa kwamba hili lisifike kwa wengine, lakini kuna yale ambayo kwamba kiada inapaswa kwamba hilo liishie kwao wao, ada ile vile vile alada muhakama.
kwa watu wengine? Muhakama
Kwa hiyo hili nalo vile vinazingatiwa kwamba usije ukasema hujaniambia kwamba hili nisifanye nini, nisilitoe, lakini kwa wakati ada inasema kwamba hivi ni vitu ambavyo viko nini, viko ndani, usiambiwe.
yenyewe, uambiwe usiambiwe,
Sasa unajua kwamba pamoja na kwamba mke umempenda au mume umempenda, lakini siku zote unampenda, lakini kuna vitu ambavyo kwamba bado hujavijua kutoka kwake, hujavijua kutoka kwake.
kutoka kwake
Na sasa hili unapokuja kukutana naye mtu ambaye sasa si tu kwamba mtakaa pamoja, lakini pengine mtavuliana nguo, utakwenda kugundua vitu ambavyo kwamba pengine huko nyuma ulikuwa huwezi kuvijua, na hivi utafanya nini?
huvi
Utavijua. Ndio maana unakuja kukuta kwamba hata mtu anapofariki unaambiwa kwamba mwanamke asimuoshe mwanamume, mwanamume asimuoshe mwanamke, isipokuwa waliooana hawa, kwa sababu kuna vitu hivyo vitu ambavyo kwamba wewe unafikiria kwamba pengine havitakikani vijulikane na watu wengine, hawa wanajuana.
ambao pengine. Kwa hiyo hakuna cha siri kati yao.
Hakuna kitu ambacho kwamba kitabakia kwamba ni kipya. Sasa hizi siri ndio zinazofanya tunazotakikana kwamba tuzihifadhi katika wanandoa. Sasa siri zinagawanyika katika maeneo tofauti tofauti, na kuonesha kwamba ni siri, kwanza tuangalie pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Libasi
Hao ni vazi kwenu. Kivazi ni kitu ambacho kwamba kinatoka nje, unafanya nini? Unakivaa, na unapokivaa unachokusudia ni nini? Ni kuhifadhi siri zako ambazo hutaki watu wengine wazione. Sasa uelewe kwamba si tu Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia lafzi hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, kwamba kila mmoja ni vazi kwa mwenzie, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo kwamba anatakikana kwamba avihifadhi kwenye huyu mwenzake.
Huyu mwenzake.
Wewe kama mume uelewe kwamba mke ni nguo kwako wewe, ni nguo. Sasa mke kama ni nguo, unatakikana kwamba ufanye juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba hutoi aibu, hutoi yale ambayo asiyoyapenda mume wako kufanya nini, kujulikana na watu wengine.
Hapo hapo Sheikh Ibrahim, ukiwa unaendelea kudadavua na kwa umakini mkubwa, mimi ningependa tuone sasa huku kuhifadhi siri za wanandoa kuna athari gani, kuna changiaje kutengeneza familia imara?
Asante sana Sheikh. Sheikh, tuelewe kwamba siku zote tukishasema kwamba kitu ni siri, siri, mtu yoyote yule ambaye amekupa siri yake au umeijua siri yake, halafu wewe ukaitangaza ukaifanya kwamba sio siri, huyu mtu unasema kwamba umeshamfedheheka, umeshamwaibisha. Wamesema hata Waswahili wanasema umeshamvua nguo, ushamvua nguo. Kwa nini unasema kwamba yule bwana kanitukana mpaka kanivua nguo? Si kwa maana ya kwamba amekwenda amechukua kanzu yake, hapana. Kuna maneno ameyasema ambayo haya maneno yalikuwa hayapaswi fanyeni yatambulikwe na watu wengine.
Kusemwa
Sasa ikifika mahala ambapo kwamba kuna mambo ambayo yanatoka ambayo ni asiri, halafu yanakwenda nje, huyu mwenza wako bila shaka kwanza atakosa thika na wewe,
yani hakuamini tena
hakuamini tena. Ikifika kwamba mtu hata mimi na wewe nilikuwa umenipa siri, alafu kesho siri hiyo unakwenda kuisikia nini barabarani, unaweza mara nyingine ukanipa tena siri siku hata siku moja, na bado huyu bwana unaweza kutumia neno mshenzi tu, mimi nimueleza jambo kwa baadaye anachukua neno lile anafanya anakwenda kulisambaa.
abadan.
Nimemweleza mimi kwa huruma yangu au kwa mapenzi yangu kwake, alafu yeye anachukua lile anapeleka barabarani. Sasa kila jambo ambalo kwamba kuna baadhi ya siri tunasema kwamba za kimaumbile, tunasema kwamba huyu mtu mwenza huyu, sasa nyinyi mnavuliana nguo, inawezekana kwamba kuna kiungo kina kasoro, mwingine alikuwa hakioni, wewe umekiona kiungo hichi kina kasoro, uhifadhi nini si usije ukamtangazia. Na hili
Sheikh Ibrahim, nikukatishe tu kwa sababu wakati umekosa rafiki na ndio kwanza umeanza kuzidi kufunguka, ila kitu ambacho mtazamaji wangu amekifahamu kwamba kuhifadhi siri za wanandoa kunaimarisha hiyo ndoa na hatimaye kuimarisha familia kwa ujumla. Nashukuru sana na inshallah naomba Mungu tupate wasaa mwingine nikukaribisha tena katika vipindi vyetu hivi. Ndugu yetu mtazamaji wa Africa TV, tunakuaga, lakini tunakukaribisha tena kwa vipindi vyetu vijavyo. Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe na sisi sote kuwa katika wale ambao wanadumisha na kuimarisha familia. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sawaid al-ikhaa, Sawaid al-ikhaa, Sawaid al-ikhaa. Na maulama wema maduati ikhiwani, wanauongoza umma ubaki kwenye amani, wakifundisha elima hadithi na Qurani, lengo husende mrama.